Wanakuita nani vile?
Sasa hivi niite mdogo wake Vanny Boy aka Viva Viva aka la la la, la Vivan aka Chui, niite mdogo wake.
Chui.
Niite mdogo wake Chui.
Sasa mdogo wake vipi tukikuangalia kwa umri bwana we mkubwa?
Siku zote nakwambia ukiwa na pesa, yani mkubwa anaonekana mdogo, mdogo anaonekana mkubwa. Yani ukiwa una pesa, yani kama wewe mkubwa una pesa, alafu mdogo kwa na pesa, kwa hiyo wewe ambaye una pesa mkubwa, itabidi umwamkie yule aliyekuwa na pesa mdogo. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hivi mimi mdogo wake Vanny Boy aka Chui, mimi mdogo wake mimi.
Chui kakupa mihela baba.
Nimekwambia hivi, unaiona sura hii imetoa mkoa wa Tanga. Bila Vanny Boy Chui mwamba huyu hapa, mimi usingeniona Tanga hapa.
Rayvanny.
Mechi yule mwamba kanifanya mimi nimeiacha Majowe, nimeiacha Gongo la Mboto, nimeiacha Dar, nimeingia mkoa wa Pwani, nimeukata, nimeingia mkoa wa Tanga, nimekuja kwenye mtaa wenye maraha. Waja leo waondoka leo, kama utaondoka na fuso, utaondoka na kibembea, utajua mwenyewe. Lakini unaona Vanny Boy kanifanya rais wa wote Tanzania, niendelee ku bang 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 bang. Big up kwake.
Una beng baba.
Nakwambia Vanny Boy, yani kanimwagia upupu yule jamaa, kanimwagia upupu mimi nimekwambia. Yani nimekwambia, yani yule Vanny Boy haki ya Mungu ataishi miaka buku. Yani yule huko mbinguni, la la la, malaika anakuambia anampongeza namna, hata shetani mpenda maovu anampongeza makofi. Miaka buku yule mwamba anaishi.
Sasa ile mihela shilingi ngapi babu?
Baba, niliondoka pale yule mwamba kana nijazia pesa na nijazia pesa. Sasa alipoona muda unaisha sasa kabidi aje nirundikie. Sasa mimi nimeondoka pale begi limevimba na kile kikombe ninaenda kuwakabidhi Simbilisi. Si nimeenda nyumbani ile kufika kwenye kochi pale nikamwaga. Ile kumwaga sasa si ndo zimetawanyika, kochi zima likajaa hela lile.
Acha bana.
Hey, sasa mimi mwenyewe nikaanza, maana unapohesabu pesa lazima uwe na mate. Nikatema mate kama nyoka huku nahesabu zile pesa mpaka mate akanisha, nikamwambia mke wangu naomba usaidie mate huko. Mke wangu naye yupo.
Mkeo karudi kwani?
Sasa hivi nimepata kadogodogo. Unaona bana? Nikamwambia mke wangu nisaidie mate huko. Unaambia kanipa mate kule. Unaambia naye katema mate mpaka imemwisha, katema mate kama nyoka mpaka mate yote amemwisha. Pesa haijaisha. Nakuja kutamaki 600,000. Nikamwambia mwamba huyo.
Acha bana.
Sasa kwa nini huyu mwamba nisimuite Vanny Boy aka Chui, na kwa nini sijiite mimi mdogo wake Chui? Kwanza sasa hivi mimi Chui.
Sawa Chui, umefika hapa mnakutana na Azam FC.
La la. Yaani leo usiseme tumekutana na Azam. Sema leo mmekutana baina ya wafanyabiashara wa Azamu dhidi ya wanunuzi. Kwa hiyo sisi wanunuzi, yule mfanyabiashara wa juisi. Sasa sisi wanunuzi huwaga tuna kawaida moja. Tunakuuliza we muuzaji, tuchukue jumla au tununue rejareja? Tunakuuliza we muuzaji. Kwa hiyo Azamu aseme mapema mapema ili aende kalale mapema mapema. Maana tukisema tupige moko moko hapa atalala hapa hapa. Kwa hiyo sasa aseme mwenyewe tulichukua lile container lile tujitwishe nalo tuondoke nalo Dar es Salaam. Aseme yeye mwenyewe. Hakika leo nakuja kumdondoshea pila kifuru fumbi huyo Azamu. Yaani mimi najua kabisa Azamu kimwona anachonga sana, hayuko peke yake. Na watoto wa Mudi wamo pembeni. Ukimzungumzia Azamu, mtoto wa Mudi akosi. Yaani leo sasa nikimpiga Azamu, nimepiga paka mpaka alomfuga. Hakika leo na nimekuja kumdufua huyu mtu. Nimesikia sio anaitaka ili kombe.
Mzee wa hat-trick yupo Sopu.
Mama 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 sabuni. Sasa sabuni ukitaka kujua inaisha, twende sasa hivi dukani pale tukaichukua sabuni ya magadi au ya kipande. Alafu tunachukua maji tunaidumbukiza maji. Alafu tunakaa sehemu tunaitazama. Babu nakuta inayeyuka tu, inayeyuka. Kwishilia mbali yule. Yule mimi nimekwambia siku ya leo nimekuja kumuuliza Sopu. Yale magoli alionisumbua pale Arusha kwa uwezo wake binafsi au kinyemba. Siku ya leo nakuja kumuuliza Azamu, yule Feisal alomchukua yule Tototundo, hivi wamemchukua kwa mkataba halali au kwa msaada wa? Yaani leo nakuja yani leo huyu nakuja kumuamba pap, sema mapema pam, na muamba pam, au unampa ile ngumi ile inaitwa ambakati. Hakika kama amekula ubwabwa ataitwa ubwabwa. Yaani leo nimetoka majua mimi nirudi hivi hivi. Tunataka tukafunge tena mtaa siku ya kesho. Yaani leo tukimaliza hii game hii. Na ndio maana nimekwambia Azam leo aje kiustaarabu, ajue kabisa anacheza na bingwa. Sasa unapocheza na bingwa, lazima wewe ukacheze naye kibingwa bingwa. Sasa akija kiustaarabu, baba nampiga tatu.
Tatu hizo.
Wazungu wanaita free. Lakini akija kiwaluwalu wanaita free.
Wazungu wanahitaji
Wanaita free header. Unaona? Sasa akija kiuwaluwalu nampa kitu cha mkono kile. Wazungu wanaita five. Unaona baba? Kwa Azam siku ya leo ajue kabisa anakutana na bingwa ambao amemdufua mtu nyumbani kwake Mwarabu kule. Mwisho wa siku anakuja kutolewa kwenye nini? Kwenye kanuni. Lakini nitakuwa wewe bingwa mimi. Lakini nimerudi na nini? Na medali ambazo zimemshinda Simbilisi, alikuwa anateremka uwanja ndege na bukta tu. Kwa hiyo anakuja kucheza na bingwa huyo. Anakuja kucheza na bingwa alotoka kuchukua kombe la Golden Nefu. Unaona gari ile? Watu wanaiona gari moja.
kombe lenu linaitwa vizuri.
Lile kombe, yale madhahabu matupu.
Linaitwa kombe la nini?
Sisi Waswahili tunaita dhahabu, lakini mzungu anaitwa golden nefu. Yaani mle madhahabu matupu mle. Angalia ile gari lenyewe, golden nefu tupu.
Mimi sikabidhiwi kwanza kombe na waziri wa misitu kama Simbilisa anavyokabidhiwaga Lwangwa. Kwa hivyo nakabidhiwa na waziri wa misitu, lakini ni halali yao kwa sababu wanajiita wanyama, lazima akabidhiwe na waziri wa misitu. Angalia sasa, baada aenda akachukua gari kama lile la Yanga la Golden Tenifu. Aya, unajua wanachukuaga kwenye nini? Yale manani yale maisuzu yale kutoka Iringa kule yanaopakiaga mabilinganya mapilipili hoho sijui yani ndo wanaliweka kombe mle. Kombe halina hata hadhi. Na ndio maana sisi tukichukuaga kombe utamsikia mpaka nani Putin anaposti kule. Thank you, thank you, thank you Yanga, thank you Yanga, very much, very much, so much. Unaona bana? Wewe unafikiri kupongezwa na Putin ni jambo la mdogo? Sisi Mama Putin, yani Putin kwa sababu yale matangazo yanaendaga mbashara moja kwa moja kupitia BBC.
Putin kawapongeza Yanga.
Sasa unafikiri kupitia sasa, na wakati Simbilisa hata kile dio kenyewe kinashoa kibao anashindwa kuwatangaza kwamba mabingwa. Mimi natangazwa na BBC. Unaona bana? Putin, wewe Putin unafikiri kutangaza jambo la mchezo hilo? Sasa nimwambie Azamu, siku ya leo mimi namjua amekuja kutalii na sio kuja kuchukua kombe. Akitaka kombe nitaenda kumnunulia yale pale anauzwa yale. Na huyo mwingine anayetaka kiatu, kiatu hiki cha Clement Mzize mnyaru mwenzangu yule. Kwa sababu mpaka sasa hivi kunasikia kuna kijamaa kinakukuruka huko. Nasikia sijui kina kigoli kimoja kinamzidi Mzize. Sasa Mzize jana nimeongea naye kwenye Insta, ananiambia blaza, usi mila uone Azam pet kumgalagaza tuitakulu kusado ni kuzima kula. Unaona? Kwa Mzize leo kiatu.
Semaje hapa, kamaanishaje?
Yaani kamaanisha kwamba njoo blaza, maana yule si mwenzangu, yani kazungumza kieye hapa. Akamwambia blaza, njoo kesho uone tunavyoadufua au Azam Kola tunavyobeba sado zima lile la mikoni mikoni. Kwa siku ya leo na mdunda huyu, yani leo asipoondoka Mzize na kiatu sijui, lakini najua kabisa kiatu cha Golden Tenifu msimu huu klabu bingwa Mayele, hata hii la shirikisho hili Azam Federation Clement Mzize, hata lile la chakubanga ile TFF nasikia wanaenda kunywa siri, nasikia nani yule Saido nasikia nakitaka kiatu huko kanunuliwa mechi.
Cha kubanga lipi? Wamelingana
Na wamelingana wapi? Wame kwa 17.
17 kwa 17 bwana.
Sasa Simbilisi huwaga apitii sheria. Wakati ligi hii kabla haijaanza 2022-23 kuna sheria ilipitishwa hapa. Baada ya misimu miwili kule watu wakawa wanafungamana kimagoli. Sasa kuna moja unaweza kukuta mpaka anamaliza msimu hana goli la penalti. Yaani magoli yake yote kama ya Fiston Kalala Mayele, yani blockbuster one misery. Unaona bana? Alafu kuna mtu ana magoli yale, ushawahi kukutana na mtu kashaona mpira umemwelemea mpaka dakika 90 afu ngoja kupata penalti. Unakumbuka unaimba wimbo gani?
Ipo gani?
Wanatengaga mpira ule. Alafu utasikia nyimbo jukwani huko. Baba we, mpira huo. Maisha ni kombolela. Butua uokoe wenzio. Unaona bana? Kwa hiyo magoli hayo TFF wameyatoa. Kwa hiyo sasa tukija kwa Fiston Kalala Mayele aka Benzema wa Kongo, hana goli la penalti. Ila ukija kwa Saido yule ana goli la penalti, alishinda dhidi ya nani wale? Una nani wale? Geita Gold. Kwa TFF goli hili wanalitoa. Sasa nimewauliza na TFF. Nikiwa kama rais wa yote Tanzania, kiatu hiki mnampa nani? Akamwambia si kesho unaenda kusherehekea ubingwa wa Yanga pale nani pale Mlimani City. Ila kiatu mpaka sasa tushamkabidhi Mayele. Kwa hiyo huyo mwingine anayetaka kiatu aenda kanunue Karuma, vipo kibao pale, aende Temeke, aende Tandika, vipo kibao pale. Tena kingine mpaka nimemgea juzi mimi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani tunajitofautisha, tunataka wanyama wajitenge, wale kule washajitenga na sisi wananchi tupo huku. Kwa Yanga bingwa kwenye Azam. Azam mimi anisumbui mimi.
Sasa mwenzangu, leo masuala ya kutetema tetema hapa hayapo. Mayele hayupo.
Alafu uzuri wa Yanga, mtu tukishamsajili akiwepo ndani ya Yanga kama hajamaliza mkataba, hata kifunga Mzize, mimi utanikuta jukwani kweli natetema tu.
Hata kifunga Mzize.
Yaani leo uzuri kwamba hajamaliza mkataba bado yupo Yanga. Kwa hiyo hata akifunga leo Mzize, babu utanikuta niko juu kule. Rais wa wote Tanzania naendelea kuhendo tu. Imo. Namba unaona himo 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 himo. Unaona bana, hata akifunga Zawadi Mauya bado mimi naendelea kutetema tu. Naendelea kutetema tu. Naendelea kutetema kifua nakwambia nakuwa kama nimelishwa pilipili. Yaani mimi nimekwambia, yaani huyu Azam Kola lazima nimdufue, nimwambie nenda Chamazi kaendelee kutengeneza juisi, ila kwenye ubingwa utakuwa umeondoka kichwa chini kama punda kajeruhiwa, lakini wanaume tutakuwa tunaondoka namna hii.
Mashaka Kapingo anamaliza hivyo, tayari yupo Mkwakwani kushuhudia fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC na chama lake Yanga Sports Club. Umemsikia hapo anakuambia hata kama Mayele hayupo, akifunga Zawadi Mauya yeye atatetema tu jukwani, akifunga Clement Mzize atatetema tu. Yote kwa yote tutakwenda kushuhudia saa 9:30 alasiri fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC na Yanga Sports Club. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo na kaida yetu Mpenja Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Kefu Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. NBC Tanzania, wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC. Unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Mpenja TV tupo Mkwakwani hapa leo, tunazungumza lugha moja tu, fainali kombe la shirikisho la Azam Sports, Azam FC na Yanga Sports Club. Ikiwa tunakumbuka kule Sheikh Amri Abeid Arusha msimu uliopita mambo yalivyokuwa, ilikuwa 3-3 mpaka mambo yakaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty. Leo hapa itakuwaje? Bila shaka mnamfahamu Abdul Sop, lakini pia upande wa Yanga Sports Club ni mabingwa watetezi. Shughuli leo itakuwepo hapa.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.